Waliandamana na zana za kazi yao. Makahaba hao waliadhimisha siku hii kwa kutoa malalamishi yao dhidi ya jamii na serikali. Kauli mbiu yao ni kuwa jamii imewatenga.
Serikali tuliipigia kura na sisi tuko na kura na tuko na vitambulisho, sisi ni Wakenya. Tungependa ya kwamba ihakikishe ya kwamba iangalie ya kwamba hata sisi imetulinda kama wale binadamu wengine.
Sex work is work. Ile kazi tunafanya ni kazi kama ile ingine.
Changamoto kuu kulingana nao ni kukosewa heshima na wateja wao.
Tunataka zile vipengee zile zinafanya tusifanye kazi yetu vizuri kama binadamu ziondolewe, tuweze kufanya kazi freely kama venye dereva wa matatu anatoka hapa na anafika point B akijua hata arrestiwa. Lakini
Takriban asilimia 22 ya makahaba kutoka kaunti ya Kisumu wanasemekana kudhulumiwa kimapenzi na asilimia 28 wakinyanyaswa na maafisa na vilevile kubaguliwa wakati wa kutafuta matibabu.
We have a lot of male sex workers who have even committed suicide because they are not able to access healthcare services.
Katika kaunti ya Busia, zaidi ya makahaba 300 walikongamana mjini humo kuadhimisha siku hii, huku wakitaka serikali ilinde maslahi yao. Waliandamana kwa amani huku wakihamasisha umma kuhusu haki zao. Maudhui ya mwaka huu ni kuhalalishwa kwa kazi yao na kumaliza dhulma dhidi yao. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.